Ndio hela yako ilipo hapo. Pesa yako ipo kwenye matatizo ya watu. Ili utatua matatizo, unahitaji uwe na ujuzi. Namba moja ni wa kujenga biashara. OngeaNaKocha. Haya ndio yanakuzuia wewe usipige pesa kubwa rafiki. Habari rafiki, hongera na kipindi chako cha OngeaNaKocha kwa rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, daktari, kocha, mwandishi na mkufunzi. Na hapa tunazungumza mambo matatu. La kwanza likiwa ni mafanikio, kujenga tabia na nidhamu sahihi ya mafanikio. Eneo la pili ikiwa ni kuhusu fedha, kujenga utajiri na uhuru wa kifedha. Na la tatu ikiwa ni biashara, kujenga biashara inayojiendesha kwa kutegemea moja kwa moja. Hayo maeneo matatu ambayo tunafanyia kazi, na tunapoweza kuyajenga vizuri tunakuwa na maisha ya ndoto zetu. Sawa, kwa sababu ukishakuwa na tabia sahihi na nidhamu, mambo yanatokea. Ukiwa na utajiri na uhuru wa kifedha unakuwa huru, na ukiwa na biashara ambayo inaenda bila kutegemea wewe, una uhakika wa kuishi wewe na utaacha mali za vizazi na vizazi. Na haya yanawezekana rafiki, kupitia kupata maarifa sahihi ambayo ndio umechagua kuyapata wewe, kupitia kuyaweka kwenye vitendo maarifa hayo, maanake unajifunza unafanyia kazi na kutokuacha. Sababu moja ya misingi yetu, moja ya kauli mbiu zetu ni nidhamu kali ya kuamua na kufanya kwa msimamo bila kuacha. Kwa unapojifunza, fanya maamuzi, ukishafanya maamuzi, fanyia kazi na usiache. Usiache milele na milele. Sasa rafiki, leo tunaangalia mambo yanayokuzuia usipige pesa kubwa bwana. Mambo yanayokuzuia usipate pesa za kutosha. Yapo. Na sio unazungumzia, unafikiria wewe. Haya ni mambo ya tofauti kabisa. Bado yupo unasema, "Eh bwana mimi singekuwa wazazi wangu. Yaani mimi ningekuwa niko mbali, yaani singekuwa wazazi wangenisomesha mimi ningekuwa mbali. Au serikali singekuwa serikali, ingekuwa serikali ya chama fulani ingekuwa nimetajirika. Isingekuwa si mafuriko, isingekuwa si watoto, si mke, si mume, si wale kutapeli, si wale kufanya nini." Wote hao hawajalishi. Wewe, yani wewe unaniangalia wewe, ninakwambia ndio changamoto kubwa. Bill Gates, mmoja wa mabilionea wakubwa duniani, ambaye kwa mtu namba moja, tajiri namba moja duniani kwa vipindi virefu, huaga na kauli yake anasema hivi: kuzaliwa maskini sio shida, sio tatizo lako, ila kufa maskini hilo ni tatizo lako wewe. Wewe leo mwamba anachosema, anasema hivi, ukizaliwa maskini sio shida yako, sio tatizo lako, sawa? Kwa sababu hauchagui uzaliwe na wazazi gani. Umeelewa vizuri hapo? Ila sasa ukifa masikini, bro, dada, umezingua. Kwa sababu ulikuwa hapa duniani umeshindwa. Unaweza kuwalaumu wazazi, sijui ningefanya nini. Haya, tuwalaumu wazazi mpaka lini kwa mfano? Mpaka miaka mingapi? 20, 30, au unakufa na miaka mingapi? 50, 60. Wewe uliwazaumu miaka 20, wewe una miaka 40, umefanya nao kitu gani? Umefanya nao kitu gani miaka ya ziada kama nafikiri nyepesi kiasi hicho? Kwa hiyo mwamba alikuwa sahihi sana kwamba tukizaliwa maskini haina shida, ila tukifa maskini tumechagua, ni uzembe wetu sisi wenyewe. Sawa, hilo ni muhimu sana tulizingatie. Na kuna kauli nyingine wanasema ile kwamba mimi natokea familia maskini inaishaga miaka 30. Sawa, ile sema I'm from the poor background, yaani deadline yake miaka 30. Baada ya miaka 30 wewe ndio background yenyewe. Yaani ukisema mimi ni maskini sababu nimetokea familia maskini, ukishafika miaka 30 wewe ndio familia yenyewe sasa. Yaani wewe ndio umesababisha umaskini wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa leo nataka tufungue hilo, nataka tuondokane na hayo mambo ili usijizuie wewe mwenyewe kujenga umatajiri mkubwa, usijizuie wewe mwenyewe kupiga hela ndefu, kwa sababu iko ndani ya uwezo wako wewe. Haijalishi umezaliwa sio mazingira gani, si ulisoma au kusoma, mweupe au mweusi, mfupi au mrefu, mwanamke mwanaume, haijalishi. Uwezo wa kupata pesa uko sawa kwa watu wote. Sawa, na kwenye jambo lolote. Ila sasa kuna vitu viko ndani yako vinakuzuia.
Usipate hiyo pesa ambayo ipo. Ni kama fungu lako liko pale afu ulifuati. Ndivyo dunia inavyofanya mambo yake. Dunia inajiendesha kwa namna ambayo kila mtu ana fungu lake. Sasa kuna watu ambao hawahangaiki na mafungu yao. Wako tu wanapoteza au wanahangaika na mafungu ya watu wengine, na hilo linawakwamisha. Kwa hiyo kama uko hapa kwa ajili ya kupiga pesa ndefu, kujenga utajiri na uhuru wa kifedha, kwanza nikupongeze, na pili umefika mahali sahihi. Kama ulikuwa unapita pita tu ukasema mambo ya pesa mimi sijui nini, bye bye, usitupoteze muda. Tunaanza chap chap hapo. Shida ya kwanza, kukosa matamanio makubwa, desire. Moja ya vitabu bora kabisa vimewahi kuandikwa kuhusu mafanikio, yani sayansi ya mafanikio na maendeleo binafsi, inaitwa Think and Grow Rich. Huyu bwana mwandishi Napoleon Hill alipewa mchongo na tajiri mmoja. Akamwambia, bwana wewe, nataka upite uwachunguze watu wote waliopata mafanikio makubwa. Mchunguzie wote, angalia ni vitu gani hao watu wanavyo ambavyo watu wengine hawana. Vichunguze, mimi nitakulipa hela, nitakulipa. Alafu njoo tengeneze sayansi ya mafanikio. Sawa. Jamaa akajifikiria, hakujifikiria, sema sawa nitafanya. Maana jamaa alikuwa anamtega. Jamaa alompa hilo deal alikuwa anamtega. Sema akisita tu naachana naye. Jamaa akasema nitafanya. Unajua chukua miaka mingapi? Miaka 25. Isi umri wa mtu. Jamaa anapita kwa kila mtu aliyefanikiwa. Anachunguza, anamfuatilia, anaongea naye, anasoma, anafuatilia. Miaka 25. Akaja na kanuni 17 za mafanikio. 17 laws of success. Sasa hicho kitabu kisome cha Napoleon Hill. Kikachakato chakato kikaja sasa ndio cha Think and Grow Rich, akachagua zile 13 za nguvu kabisa. Na ya kwanza kabisa kwa hizo sheria, desire. Ya kwanza yani yote ya kwanza, a burning desire. Tena inaita burning desire. Yaani matamanio ambayo, yani moto unawaka ndani yako, huwezi kukaa ukatulia. Sawa? Hauwezi kukaa yani kuna kimwemwe ndani, yani huwezi, yani usubiri usukumwe. Usha watu mtu anaangalia, unaanzisha mtu, fanya fanya, atoboi. Atoboi. Yaani kama vile usukumwe, autoboi. Utaishi maisha ya kawaida. Lakini unataka makubwa, eti ujenge biashara kubwa, au usubiri usukumwe eti uanze kukumbushwa mambo ya kufanya. Tafuta mtu akupe kazi, ifanye. Ila kama unataka kupiga pesa kubwa, pesa ndefu, bwana ise, kuwa na matamanio makubwa. Na matamanio sio kitu kibaya, usidanganyike. Ah, jamaa ana tamaa kweli. Mimi ningekuwa kama yeye, singekuwa hata nahangaika, ningekuwa na hela kama zake, ningekuwa nalala tu, sio hata na kesha. Ndio maana hujapata hizo pesa. Sawa? Ndio maana. Hii kitu ni kama ushakupata kunguni, kunguni waishagi wale. Kama kunguni, yani imekuganda. Matamanio yenu bado wanatamani tena, wanatamani tena. Ni angalia matajiri wote. Wamekuzidi pesa na wamekuzidi kazi. Yaani wanafanya kazi kuliko wewe. Na wamekuzidi kila kitu. Unafikiri sababu gani? Unafikiri wanataka waionyeshe kwako wewe? Hapana, wana msukumo ndani, kuna burning desire. Kuna kitu kikubwa ndani kinawasukuma, fanya, nenda, nenda, nenda. Hilo watakuwa uliibue ndani yako. Na habari njema tayari iko ndani yako. Shida kubwa umekuwa unakandamiza hiyo kitu. Unajua, nikupe nikitaka kuonyesha kwamba hiyo kitu ndani yako. Sasa hivi hapa nikakuchukua, nikakuzamisha kwenye maji. Utafanya nini? Ah, basi acha nife tu. Sina bahati. Utafanya. Utapambana mpaka upumue. Wewe unaweza kulala tu ukasema ukapata ile hali unasema ni kama jamii, yani upati pumzi, yani unavyohangaika, utaita mpaka maombi, si utakemea na vitu gani? Unataka upate pumzi tu. Maana yake inapokuja kwenye mambo muhimu kama kupumzi, utaipambania. Sasa cha kufanya ni wewe ugeuze pia mafanikio na pesa kwa viwango hivyo hivyo. Burning desire, matamanio makubwa ambayo hayazimishwi kwa namna yoyote ile. Anzia hapo rafiki. Yaani ukianza kujenga matamanio makubwa haya, wewe unafanya mambo makubwa sana. Jambo la pili la kuzuia kupiga hela kubwa, huna ujuzi sahihi.
Unajua kitu kwamba kinachekesha kuhusu watu ni unakuta mtu anasema nataka bana mimi bana watu silipwi vizuri, au wateja hata wanunui kwangu, au biashara yangu haikui. Okay, so unakwama wapi? Anazungumza yote, ujue uchumi mbaya, vyuma vimekaza, sijui nini, watu hawajali. Wewe unatoa nini ili upate pesa? Unajua tumefundishwa vibaya kuhusu pesa. Ulifundishwa kwamba pesa inabidi upewe. Dunia haikupi pesa wewe. Umewahi labda una shida, labda unaumwa, au mtoto sio karudishwa ada shule, au una kodi ya nyumba, au sio vitu gani. Unamtafuta mtu, unamwambia baba rafiki yako, bwana naomba nikopeshe pesa. Naomba nikopeshe pesa. Nilipe kodi ya nyumba au nilipe ada ya mtoto au si nipeleke hospitali si nini. Baba mimi sina kabisa. Ningekuwa nawe ningekusaidia mbona. Alafu mnatoka hapo umeenda bara kununulia pombe. Tena pombe ambazo huenda ingetosha kwa tatizo lako. Ushakuona yale? Unafikiri kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hawajibiki kukupa wewe hela kuendesha maisha yako, sio wajibu wake. Lakini yuko tayari kuchochea starehe yake. Atapeleka pesa kwa mtu wa baa kwa sababu mtu wa baa anampa anachokitaka. Anataka mapumziko, anataka starehe. Wewe unamletea shida, hataki kununua shida zako. Jifunze sana hapo. Kwa hiyo inapokuja kwenye pesa, usiangalie napata nini, angalia natoa nini, upi ujuzi wangu. Na mimi na kanuni sio makini sana, iandike mahali. Nasema hivi, kama hupati pesa au unapata pesa kidogo ni kwa sababu hutoi thamani. Sawa? Hupati pesa kwa sababu hutoi thamani. Sawa? Na hutoi thamani kwa sababu hutatui tatizo. Sawa? Na hutatui tatizo kwa sababu huna suluhisho. Na huna suluhisho sababu huna ujuzi. Kwa vitu vitano tu. Kwa hiyo unageuza, unaanza kinyume chake. Unajenga ujuzi ambao unakuwa ni suluhisho kwa tatizo ambalo watu wengi wanalo. Unalitatua kwa kuwapa thamani na wanakupa pesa. Simple. Hawa watu hawana maji, kwa hiyo ni tatizo hilo. Sasa mimi nijenge ujuzi wa kuweza kuwapatia hayo maji na wao wanipe pesa. Simple. Kwa hiyo ukitaka pesa nyingi sasa unafanya nini? Moja, tatua tatizo ambalo ni kubwa, kwamba watu wako tayari kulipa pesa nyingi litatuliwe. Pili, tatizo hilo linawasumbua watu wengi. Sawa? Linawasumbua watu? Yaani kwa mfano kama tatizo ambalo lina angalia biashara nyingi kubwa za nchi zetu hizi zinazoendelea. Ni biashara za aina gani? Wateja wetu wakubwa wanafanya biashara gani nyingi? Fanya biashara nyingi makubwa wanafanya, ni zipi wanazifanya? Biashara za vyakula, vitu vidogo, buku buku hizi, soda, maji, energy. Sawa? Sasa tajiri mkubwa anauza maji ya buku. Ile tatizo kila mtu anataka anywe maji. Lazima anywe maji sasa maeneo ya mjini. Alafu watu ni wengi. Kwa hiyo ukipata buku buku. Buku buku milioni 1 kwa mfano. Watu milioni 1 wakanunua maji kwa 1000 moja. Ni bilioni hiyo. Simeelewa vizuri hapo. Ni bilioni hiyo. Kwa hiyo wewe unapiga, usipige hesabu zako kwa kichwa kichwa, piga hesabu kwa usahihi. Kwamba natatua tatizo gani na lina watu wengi kiasi gani. Ndio hela yako ilipo hapo. Pesa yako ipo kwenye matatizo ya watu. Ili utatua matatizo unahitaji uwe na ujuzi. Jenga huo ujuzi kwanza. Na ujuzi namba 1 ni wa kujenga biashara. Kuendesha biashara, kujenga biashara, sio kufanya biashara. Watu mimi fanya biashara, kujenga biashara. Sababu kufanya inabidi wewe ufanye, huwezi kufanya kila kitu. Ukikaanga maandazi na kuuza unafanya biashara. Ukijenga kiwanda cha kuuza maandazi unajenga biashara. Sawa? Kujenga ujuzi, kwa sababu kukosa ujuzi unalipwa sawa sawa na ujuzi unaopeleka sokoni. Yaani unacholipwa sasa hivi ni sawa sawa kabisa na thamani unayoitoa sokoni. Ukitaka ulipwe zaidi unacholipwa sasa hivi, ongeza thamani, fanya zaidi. Tatua matatizo ambayo ni makubwa. Angalia, hata umeajiriwa, angalia mwajiri wako ana changamoto gani ambayo unaweza kumsaidia kutatua. Tatua hiyo. Inaongeza thamani, inaongeza wewe kulipwa. Sasa wewe unakaa, mimi silipwi basi nafanya kazi. Nasemaga hivi, kuna mtego kati ya mwajiri na mwajiriwa. Anayeajiri anasema, namlipa kidogo kiasi kwamba hataacha kazi.
Sasa na mfanyakazi anasema nafanya kazi kidogo kiasi kwamba sitafukuzwa kazi. Kwa hiyo mtego umekaa hapo. Hamna mtu ambaye anafanya cha ziada hapo. Kwa hiyo huyu anafanya kidogo. Anajua nikiwa mzembe nitafukuzwa, basi nifanye kidogo nionekane. Yaani mradi tu nisifukuzwe kazi. Na huyu anasema nitamlipa kidogo, mradi tu aweze kuishi, asiache kuja kazini. Sawa, wewe vunja hilo, toa thamani kubwa. Sawa, unatoa thamani kubwa, mambo yako yanaenda vizuri kupitia ujuzi ambao unaotoa. Namba tatu, kukosa uaminifu usiotiliwa shaka. Watu wengi ni washamba wa hela. Kwa hiyo sasa ukitokea kwenye, unajua ukitokea kwenye familia maskini saa nyingine, nasemaga mara zote nikiwa nazungumza na marafiki zangu, nasema moja ya vitu ambavyo tunapaswa tuvifanye, hasa kama ulianzia chini, ni kuhakikisha sana kwamba watoto wako hawakulii kwenye akili ya kimaskini. Ni akili mbovu sana ambayo inadumaza sana uwezo wa mtu kufikiri. Mtu ambaye amekulia kwenye kukosa, kwenye lack, yani kwenye kukosa vitu vya msingi. Yaani anakuwa ni mtu wa hovyo kwa wengi, sijasema wote, kwa wengi. Sababu hata akipata pesa, hata akipata kitu kidogo anataka aking'ang'ania, awadhulumu wengine, awanyime wengine. Angalia hata viongozi ambao wakipata madaraka wanakuwa ni watu makatili, wanaonyanyasa watu, sababu ni watu gani? Waliotokea kwenye maskini. Hawaamini, yani makili wote naamini kwamba waliokuwa yani ni wakati wangu sana mimi nitumie nionekane na mimi nipo, nitesekaga sana mimi lazima niwatese wengine. Fikra za aina hiyo. Sawa. Kwa la kwanza nataka hapa ni jenga uaminifu usiotiwa shaka. Maana yake nini? Hata kama una pesa usilete tamaa za pesa. Watu wengi kwa sababu hana pesa kwenye biashara anaanza kuwadanganya watu. Anauza vitu ambavyo sio sahihi, anachukua hela za watu, hafanyi kazi kwa umakini, anatapeli, anarusha watu. Ni moja ya sifa, unaharibu sifa yako mwenyewe. Utapata pesa kidogo lakini hutaaminika tena. Na dunia sasa hivi ni ndogo sana. Yaani hata ukimbilie wapi watu tu historia yako, huyu tapeli, msimsikilize. Msinunue kwake. Ulete mteja mmoja tu akuharibie jina lako ulojenga miaka yote. Unasema mimi nililipa sikupata chochote kitu. Huyu ni tapeli. Huyu ni muongo. Unaharibu kila kitu. Wewe kama utajenga pesa, wewe kuwa mwaminifu. Na achana na uongo, unadanganywa, ujue huwezi kutajirika bila kuiba, huwezi kutajirika bila kufanya hivi. Huo ni uongo. Sawa, huo ni uongo. Na ukitaka kujenga utajiri ambao ni mkubwa, pesa ambao ni nyingi, lazima uwe mwaminifu. Honesty is the best policy. Uaminifu ndio sera bora kabisa. Sababu ukiwa mwaminifu utaenda kukumbuka. Eti hivi niwadanganyaje? Ukiwa mwongo mwongo, hebu una kumbukumbu kama sio za mja magari yani. Sababu watu watakushtukia, hivi wao ulisema hivi mbona umegeuka? Kwa hiyo jenga uaminifu usiotiliwa shaka. Sasa yeah, usiotiliwa shaka. Yaani ukisema neno lako watu waliamini. Na huyu ni mwaminifu, anasema ukweli. Haibi, hadanganyi, halagai. Pesa zina mtego sana na najitahidi sana ujizuie. Usiwe na nimesema una matamanio makubwa, lakini ukiwa na matamanio makubwa afu hauko na uaminifu, utaumiza watu wengi. Kwa sababu unaweza ukawadanganya watu wakupa pesa, lakini uongo utajulikana. Wanasemaga huwezi kuwadanganya watu wote mara zote, wakati wote. Utadanganya baadhi ya watu, lakini watu wote wakati wote haiwezekani. Kwa hiyo jenga uaminifu usiotiliwa shaka. Jambo la nne, jidhibiti wewe mwenyewe. Miaka mingi iliyopita huko nchini Marekani walifanya utafiti unaitwa marshmallow test experiment. Walichukua watoto wakawaweka kwenye chumba, wakawapa hiyo marshmallow kama kitu kitamu cha watoto wanapenda kula. Alafu akawaambia usile, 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 sawa. Alafu akaondoka, wakamweka kamera zinawaangalia watoto. Kwa akaangalia kuna watoto wengine wanakaa, yaani wengi sana hakufika dakika 2 walikula. Wengi. Baadhi walienda, ni wengine mpaka wanaangalia pembeni, yani aondoe ile tamaa tu, aondoe tamaa, aondoe tamaa. Basi kwa wakafanya utafiti kwa watu wengi. Alafu akawaacha.
Wakaja wakarudi miaka mingi baadaye, wakaanza kuwafuatilia wale watoto wanafanya nini, ule utafiti. Washakuwa watu wazima sasa hapo. Kilichoonekana ni cha kushangaza. Wale wote waliowahi kula ile kitu walikuwa na maisha ya chini sana, na wengi walikuwa washakufa. Sababu hawa walikuwa ni watu wanatamani, hawezi kujidhibiti wao wenyewe, wanakimbilia raha za haraka. Wale waliochelewa zaidi kula ndio walikuwa na mafanikio makubwa zaidi. Sio, umeelewa hapo? Yaani waliochelewa zaidi kula ndio walikuwa na mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu walikuwa wanaweza kujidhibiti. Anaweza akachelewesha raha ili apate furaha kubwa mbeleni. Lakini wengi tunawahi kwenye raha, na hii inatukwamisha. Unapata pesa kidogo unaridhika, unakimbilia kupata starehe, huwezi kuvumilia ukasubiri upate pesa kubwa kwa zaidi. Leo hii kwambia mtu labda nikupe milioni 1 sasa hivi, na kwa nikupe milioni 1 au nikupe 1000 moja ambao kila siku naifanya mara mbili kwa mwezi mzima, chagua nini? Utakimbilia nipe milioni yangu moja niondoke. Lakini 1000 moja kila siku naongeza mara mbili yake kwa mwezi ni matrilioni. Sababu siku ya kwanza kupa 1000, siku ya pili 2000, siku ya tatu 4000, siku ya nne 8000, siku ya tano 16,000, siku ya sita 32,000, siku ya saba 64,000, siku ya nane unaona ndogo ndogo, lakini ikifika siku ya 20 trilioni matrilioni. Umeona si tofauti hapo? Wewe umekimbilia milioni, lakini ungekuwa na uvumilivu, ungeweza kujidhibiti, ungepata mapesa mengi zaidi. Na maisha yako ndio yako. Ukiangalia bara zote, mimi nikwambie kitu moja. Ukiangalia hapo ulipo sasa hivi, sehemu kubwa sana inapimwa na unaweza kujidhibiti kiasi gani na uvumilivu kiasi gani. Angalia kama umefanya biashara nyingi, ushafanya biashara zaidi ya moja, maana yake huna uvumilivu, huwezi kujidhibiti, huwezi kujidhibiti mwenyewe. Umefanya biashara hailipi, ukakimbia biashara nyingine, ukakimbia biashara nyingine. Yaani kila wakati unakimbia biashara nyingine mpya, hauwezi kufanikiwa. Kama umefanya kazi sehemu zaidi ya mbili tatu ndani ya muda mfupi, hauwezi kufanikiwa. Sababu kila wakati unaona tamaa, nikienda kule nitalipwa zaidi, nikienda kule sio nitafanya. Kila wakati unakimbilia kitu kingine, hauwezi kufanikiwa. Angalia watu ambao unawajua wamekimbilia biashara hii mara hii mara hii mara hii, anafanya kazi hapa kutoka hapa, anafanya kazi hapa, anafanya kazi hapa. Hata mahusiano, ana mahusiano na huyu kaacha, huyu bwana si tabia yake hii, kaenda kwa mwingine huyu tena huyu. Hawawezi kujidhibiti, hawawezi kufanikiwa, hawawezi kujenga utajiri. Wewe jidhibiti, sikuwa na subira, unakimbilia wapi? Wewe jenga kilicho sahihi, jipe muda na utajenga mafanikio ambayo ni makubwa sana. La tano na mwisho ni unachezea material. Unachezea material. Kwenye masomo ya sanaa kule sekondari, masomo kama historia, labda jiografia, civics, kuna pointi kwa zinaingiliana gani ukikutana na kwenye essay pale kuna pointi lazima utairudia tu. Mwana si sababu ya Afrika si nini lack of capital. Si why no industrialization, lack of capital. Why nini nani wewe lack of capital lazima uitumie mahali. Sawa sawa, na si colonialism na vitu vingine vyote. Kwa hiyo umehama nao mpaka maishani. Kwa nini lack of capital? Lack of capital. Bwana wewe una rasilimali nyingi sana. Nyingi mno ambazo ukiweza kuzitumia una uwezo wa kupiga pesa nyingi. Na nitaanza rasilimali nne tu ambazo unazo sasa hivi hapo. Sababu unaweza kufikiri kwamba unataka sana mtaji nini. Ya kwanza, muda. Muda ni rasilimali yenye thamani kubwa sana ambayo ukiweza kutumia vizuri utafanya nao makubwa sana. Ya pili, fedha yote unaipata hata ikiwa ndogo kiasi gani. Kwa mfano kwenye kipengele cha nguvu ya buku hapa tunazungumzia kuhusu kuanza na shilingi 1000 kujenga utajiri. 1000, lakini ukiichanganya na muda. Sawa. Tatu, nguvu za mwili wako, energy ulioko nayo. Na nne, umakini wa akili yako, attention. Hizi ndio rasilimali ambazo tayari unazo hapo ulipo. Sasa unajua una buku hapo. Najua una muda. Umeona, angalia hapa. Najua una nguvu na uwezo huo na akili yako iko. Ukiwa kutumia hizi nne umemaliza. Sasa hizi tatu hizi huwa zinapishanaga. Muda, pesa na nguvu. Ukiwa kijana unakuwa una muda, Una nguvu ila pesa huna. Sawa. Kwa wajibu wako ni kutumia muda na nguvu zako kama punda utengeneze pesa. Ukiwa mtu mzima hapo katikati, unakuwa na pesa, unakuwa na nguvu, muda huna. Uko bize muda wote, ni bize na kazi, bize na watoto, bize na jamii, bize muda, yaani muda wako watu wanagombania kama goli. Ukiwa mzee, unakuwa na pesa, unakuwa na muda, nguvu huna. Umejichokea tu unasubiri kufa. Sasa wewe hakikisha. Sasa shida wewe watu ni kwamba wote yaani mtu una vyote. Kijana pesa huna, alafu na muda nao huna, sababu uko busy na mara mitandao, mara michezo, mara sijui nini, mara kubeti. Haya, nguvu zenyewe nazo huna, unakesha. Kwa mchana tu unasinzia, yaani kijana sinzia. Utoboi, yaani kijana mdogo huna vyote vitatu, yaani unapigwa tatu bila. Tatu bila, yaani utoboi. Haya, mtu mzima hapa katikati vile vile. Pesa huna, una madeni kama ya kutosha. Muda huna, kazi imekubana na mambo mengine ya ovyo. Na nguvu nazo tena huna. Unalewa. Uwezo kasi uko unalewa. Mwili unauchosha. Unafika mzee sasa ndio ovyo kabisa. Mzee ukuweka akiba ukiwa kijana na mtu mzima huna pesa. Sawa? Haya, huku nako tena nguvu, mwili ndio umejichokea. Na muda nao tena huna. Sababu muda unatumia kwenda hospitali, kwenda kuomba misaada, yaani umevuruga. Kwa hiyo maisha yetu hatuishi. Wewe amua sasa hivi uko kwenye umri gani? Chini ya miaka 30 hapo pambana na muda na nguvu kujenga pesa. 30 mpaka 50 pambana na muda na pesa kutengeneza nguvu ya baadaye huko. Miaka zaidi ya 50 kwenda mbele, hakikisha una muda wako wa kutosha na pesa za kukutosha. Usilazimike kufanya kazi. Hayo yote ndio wajifunza kwenye vitabu kama Nguvu ya Buku na Tabia ya Tajiri. Kwa hiyo hizo ndio rasilimali, zitumie umakini wako, attention, jifunze, angalia mambo yanavyokwenda. Yote ni muhimu sana kwenye kujenga pesa ambayo ni kubwa. Rafiki bwana, ili upata hapa ni hatua ya kwanza muhimu sana kwenye programu hizo ambazo tunazo, mafunzo ya bure kabisa, maudhui haya. Baada ya hapo tuna vitabu. Kwenye eneo la fedha bwana, vitabu kama Nguvu ya Buku, kwa kuanza na 1000 ujenge utajiri, vitabu kama Tabia za Kitajiri, tabia zako zinaweza kujenga utajiri. Kuna vitabu kama Elimu ya Msingi ya Uwekezaji, uweze kufanya uwekezaji, unaweza kuingiza pesa bila kufanya kazi moja kwa moja. Tuna usimamizi wa fedha binafsi, mambo ya kuzingatia, na elimu ya msingi ya fedha kwa ajili ya kujua misingi ya kipesa. Hii ni package ambayo unaipata na vitabu vya mafanikio, vitabu vya biashara, vyote hivi ni muhimu sana kwako. Tatu, tuna tools, tuna mifumo. Tuna mfumo wa utajiri wa TZ. Mfumo huu ni maalum kwa ajili ya kusimamia fedha zako binafsi. Kipato, matumizi, akiba, yote unasimamia vizuri. Tuna mfumo wa biashara, CRM, tuna BaruaZaKocha kwenye newsletter, yote unapata katika ngazi hiyo. Na juu kabisa tunayo jumuiya ya WashirikaWaMafanikio. Hii ni jumuiya ya kipekee sana ya watu wenye kiu mafanikio makubwa, watu ambao wana ile ari, wana msukumo, wana matamanio makubwa, wana desire. Yaani sio wa kawaida. Unajua wale kuzunguka ni wa kawaida, ukisema mambo atakushangaa, huyu jamaa kachanganyikiwa huyu. Njoo kwenye jamii, ukutane na watu sahihi na tuweze kufanya makubwa. Kwa hiyo kupata yote ya rafiki, wasiliana namba 0760 64 71 71, 0760 64 71 71. Karibu rafiki, na usikubali ubaki katika hali ya kawaida. Piga pesa kubwa. Asante.